Nilianza kupenda muziki nikiwa mdogo, nikiwa na miaka ya chini kabisa.
Every night, every day, I don't need to worry. No celeb.
Ninakutazama Afrika yangu, jua la chomoza juu ya milima, mito huimba, upepo wa nyasi ndani ya moyo, wewe ni nyumbani.
Kutoka mashariki hadi magharibi, sauti za watu ni kama wimbo, rangi za ardhi, ndoto za kesho. Afrika yangu nakupenda, nakupenda Afrika, Afrika, uzuri wako hauzeeki kamwe.
Ngoma na sauti za furaha, moyo wangu unaimba nawe.
Jambo watazamaji, kwa majina wananiita Justice Kisambi Mumbere, niko founder wa One for Us Foundation Organization na kaa Uganda. Mimi nimezaliwa katika mgini moja wanaita Kaina, ni DRC, katika territoire ya Lubero, province ya Nord Kivu. Ya, swali la kupenda muziki ni swali la kitambo kabisa. Nimeanza kupenda muziki nikiwa mdogo, nikiwa na miaka ya chini kabisa. Kwani mazingira yangu ilikuwa ni ya music. Baba yangu alikuwa ni mwimbaji katika makwaya hizi za wa Seventh Day, kwani mimi ni Seventh Day. Yaani wote walikuwa ni waimbaji mpaka kusokulu yangu alikuwa pia ni mwalimu wa music kunako shule fulani mahali hapo Kaina tu. Kwani walikuwa wanamuita Kisambi pia, alikuwa mwalimu wa music. Sasa music ni kama nimezaliwa na hayo tu hivyo.
Yeah. Music education plays a crucial role in the community by fostering social cohesion, cultural expression. It strengthens social bonds. Let music fill my world. Let music fill my world. With music in this world, it's a better world. Acha muziki ujaze ulimwengu wangu, dunia ni bora na muziki.
Mmoja mwenye aliniletea kuingia kwenye muziki wanamuita Jim Pascal, ni baba yangu. Yaani ni kade wa baba yangu. Wanamuita Jim Pascal. Kwa wengi wanamjua, alimba nyimbo Oh ayono ayo na biri mubana. Ni nyimbo ili trend, hata ilikuwa piga huko Kapi wapi sana sana Nord Kivu, alikuwa vraiment artiste mwenye alijulikana na watu wengi. Ule ndo alinipatia ile courage ya kuintegrer muziki sana. Yaani kujifunza muziki nilianza tu na huyo huyo.
Huyo baba yangu ndo alinihimiza na akaanza kunifunza, kwani alikuwa iko na center ya music na ile center ilikuwa inaitwa Eco Musica. Sasa alikamata program ya kufunza watoto, ilikuwa ni Goma Mabanga, ku Eglise Adventiste ya Mabanga, na mie pia akaniintegrate mwa ile kikundi ya watoto ambao wanajifunza music, na nikaanzia hapo kujifunza theorie musicale na kujifunza keyboard ama piano. Ndio, ilikuwa ni hapo Goma kabisa. Mimi kwa kabila kwanza, mimi ni Mnande. Mimi ni Mnande na nimezaliwa katika familia ambapo tumezaliwa watoto wa mbili. Mimi niko wa kwanza, mwingine ni fille wanamuita Kaindo Kisambi Patience. Na yeye pia ni mwimbaji. Yaani tumezaliwa katika familia ya watoto wa mbili tu, mimi na huyo mdogo yangu huyo. Nimekomalia Goma sana sana. Nilizaliwa Kaina lakini nimekomalia Goma sana. Ndio, kwa nimesoma hapo école primaire na école secondaire, pia na université nimesomea Goma. Wakati tulikuwa tumeanza kujifunza music, kuko machangamoto mingi zimejitokeza tu katika safari hiyo. Ya kwanza, wakati tulikuwa tunajifunza, tulimaliza mwaka mmoja na tuko tunajifunza, na nilipiga, nikakumbuka na nilipiga keyboard mara ya kwanza ilikuwa 2007, ndio nilipigaka synthétiseur mukanisa mara yangu ya kwanza, na niko sixième primaire. Sixième primaire ndio nilianza piga keyboard mara ya kwanza, na changamoto zilikuwa mingi. Kulifika wakati wakaiba keyboard. Tulikuwa mji ya Goma, keyboard ilikuwa ya baba yangu tu, ilikuwa tu ile ya masomo ya Eco Muzika. Wakaiba keyboard. Wakati waliiba keyboard, basi nikakuwa na déséquilibre ya kuendelesha kujifunza juu na hakuna tena sente ya kujifunzia hapo. O field ta nilienda niko naongeza vitu vimoja vimoja. Nilianza na keyboard, lakini pia nilikuwa naimbaka, nilikuwa nimbaka mu group moja balikuwa naita Ilete Cri, ilikuwa nimba a cappella. Lakini wakati tulimba tulikuwa tunimba instrument sana sana. Tulikuwa ba jeune 10, batoto 10, na tulikamataka objectif ya kusema tukomalie limoya mu muziki mpaka tutazekana tunaimbaka. Na sie bote mpaka saizi tuko tunaimba. Alors naimbaka na mimi nachezaka ma instrument mpaka saizi niliendelea kujifunza. Saizi niko coach vocal, nafundishaka coaching vocal na mimi nafundishaka piano, nafundisha na théorie musicale. Inabidi ama unakuwa una print nusu nusu. Tulisema hii ni noir noir. Iko na combien de temps? Iko na 1. Huko vitu vingine venye haiombe tu tuko tunajifunzia wapi? Tujifunzie hapa. Na kwa vitu vingine unapasha lala tu unaona? Unapasha lala tu unaona. Uko kupashe combien quantième page? 62. Voilà. Bon, kuhusu shule la muziki la Evoculture Academy ni historia mrefu sana. Ni historia mrefu sana. Tulikuwa tumekomalia Goma na changamoto ya vita na vinginevyo vilitusababisha tutoke DRC tukie tuishi mwingine nchi kama Uganda. Na wakati tulifika Uganda changamoto zilikuwa mingi. Nilifanya production Kampala karibu na Eno Beat pale Machindie Court. Nilifanya pale mwaka mmoja niko natumika na Pascanet paske ule ule mwalimu mwenye alinifundishaka kumwanzo alihamiaka pia Kampala juu ya hali ya hewa ya inchi ya Kongo. Akafungula studio akabambi sana Kampala, na Kampala nimetumika ile mwaka moya. Wakati kutumika mwaka moya nilikuwa niko tu na zile ma idée depuis zamani, parce que historique ya kufungula shule ama kufungula institution artistique ni histoire iliandikiwaka depuis 2014.
2014 na niko ku université, nilikuwa déjà naanza fanya ma script za kufungula shule ya muziki, parce que nilikuwa niko na kuwa inspiré déjà à partir ya kule kwenye nilijifunzia kwa Eko Muzika. Alors wakati nilikuwa niko naishi Uganda, nikaona kama kwa ma problem mingi sana ku bengine ba jeune ba réfugiés, parce que tulikia kutana na Uganda na ba réfugiés ba Rwandais, ba Soudanais, ba nani, ba Congolais pia na ba Burundais. Sasa wakati niliintégrer mwile communauté ya ba réfugiés bametoka mainchi mbalimbali, nikaona kuwa problème ya traumatisme, batu banachanganyikiwa sana, na nikaona na bajeunes wengine banakuwa kwa jilivrer mabitu mingi mingi sana benye habina maana, ma antivaleur. Njo tukakutanana na bengine ba jeune, tukapatiana ma ideas kuhusu kuencadrer ba jeune. Na mtu wa kwanza mwenye nilikutanaka naye kumpropose idée na ikaingia sana, banamuita John Matemba Kuhemba, naye mtamsikia sasa ma interview zenye ziko zinakuja, na atapana historique ingine kuhusu shule, lakini ni hapo shule imetokea.
Wake up, Africa, wake up. Wake up, my people, yo. Msaiba wakasirika oyo. Sindi mulangira ndekeyo. Ate akaya kiltiveyo. Okomulu oyo wamaluba eka abo. Nukomulu oyo wamaluba sukerikera betu. Ambayo legacy, ambayo legacy, shika your legacy, shika your legacy, kwata your legacy, kwata your legacy, ambayo legacy.
Bon, shule gisi ilianza, shule haikuanzaka directly na banafunzi. Shule ilianza comme label, shule ilianzaka na label. C'est-à-dire shule iko Evoculture Academy, lakini juu yake kuko organization banaita One for Us Foundation. Iko organisation ndio ina créer ile shule ya music. Alors wakati tulianza na label balikuwa naita 64 Music. Na ile label ilikuwa ya kusapoti ba artiste musicien be bametoka muzile mainji mbalimbali zile za ba refugees zenye nilikwambia, mumaka fulani fulani zenye ziko Uganda, sa vile Kyaka na Kivale, Rwamwanja, Kyangwali. Alors tukaanza label balikuwa naita 64 Music, na tellement que mimi nilikuwa niko producer, nikaanza kufanya nini? Nikaanza kufanya mabiti na kufundisha ba jeune koma wanapashwa fanya production na kupana maconseils za coaching vocal na promotion ya ba artiste. Alors tukaanza vile label. Wakati tuliona label imekuwa ya kabambi, ndio tukasema hapana, inabidi tuanze fanya bitu musasa nyiko professionnel. Alors musasa nyiko professionnel, tukarefléchir déjà ku créer nini? Ku créer école, centre musical yenye tutakuwa nafundisha by professional, yani tufundishe musique msasa professionnel, hapana ya kutâtonner. Njo tukaanza nini? Tukaanza déjà center ya Evoculture Academy. Kwa Evoculture tunafundishaka piano, tunafundisha keyboard, tunafundisha guitare, tunafundisha trompette, tunafundisha drum, na kuko zingine macours zenye tunafundishaka sasa vile coaching vocal. Coaching vocal iko pale tunafundishaka, na tunafundisha zingine kusa vile production. Production tunaifundishaka aussi audio na video production. Bon, muziki napashwa sema kwanza kwangu kwanza mbele niongelee kwa vijana. Muziki kwangu imenibadilisha, kwani imenisaidia sana. Parcours yangu yote, maisha yangu yote nimeishi mu music. Kwani wakati nilikuwa nasoma university, nilisoma na niko beatmaker na mimi nakuwaka producer.
Mimi napasha sema nimemaliza ile, nimepata grade ku université kutokana na nini? Na muziki. Kazi nilikuwa nafanya ile uproducer, makuta nilikuwa zipata tu kule just zinalipa nini? Zinalipa masomo. Na maisha yangu yote gisi mimi naishi, kila kitu kimi nafanyaka, mimi nakuwa nilifanya tu kazi yenye inaendana na nini? Na music. Na kutransformer maisha ya banafunzi vetumisha fundisha, parce que depuis 2020 tumisha kuwa na 5 promotion hapa kwa Evoculture, na tunapanaka ma certificat, tunafanya panaka certificat hapa kunani ku center yetu. Batoto tuko naona changement mu community, batu bako na témoigner, batoto be bamejifunzia muziki hapa kwetu na benye bako banaimba na bakujifunza mu community. Tuko deja na ile témoignage za mzuri ku makanisa na kuzengine
Tunaita nini? Crochet. So unasema tunaenda hivi. 4 whole note meaning. Let's go. 4 whole note meaning. 2 half semi breve. 1 quarter quaver. A half eighth crochet. Unaiweka mkichwa. Let's go. 1 2 3 go. 4 whole meaning. 2 1 quarter quaver. A half eighth crochet. So ukiweka hii kichwa unajua this is British, this is American. Na hii ni value, hii ni gisi yenyewe tunaidrawinga. So tunaanzia hapa. Over 4 whole tutaita gisi yenyewe tunabana. Mimi nataka tubane kutoka hapa. Tunaanza andisha nafika ngapi? Nafika yule ngapi? Share hii.
Sigala waka nenekweka nga sekwekula. Sigala waka nenekweka nga sekwekula oluusi nebowa.
Unajua image kama una hautaki image
Oluusi nebowa. Sigala waka nenekweka nga sekwekula. Sigala waka nenekweka nga sekwekula oluusi nebowa. Oh, nebowa oluusi nebowa nga sekwekula oluusi nebowa.
Mafanikio ambayo shule imepata, mimi napashwa sema kwanza ile confiance mu community iko parmi mafanikio yetu ya kabambi sana mu communauté, parce que mu district yote ya Kyegegwa saizi tunajulikana kama center ya music, hakuna ingine niko na concurrence na sie. Ingine mafanikio iko vitu fulani fulani vyenye batu wanatupatiaka kuona kazi tuko tunafanya. Tunashukuru Airlight ilitupatiaka hizi ma blackboard zenye unaona hapa, Airlight ndio tupatiaka na mabenji zimoya zimoya. Na tunashukuru aussi Music Beyond. Music Beyond iko parmi batu yetu, ba partenaire yetu ya karibu, banatusaidia sana.
Ukiona hii keyboard hapo ndio walitununulia musasi ya kurenforcer education musicale mu community. Na kuko bengine batu bengi banaendaka banatupatia msaada mbalimbali, paske tunakuwa tuko natumika na ba jeune ba réfugiés bana mwae fulani yenye banapashwa lipa juu ibasaidie, paske cours za muziki ziko cher, ziko cher sana. Tukasema tuanze lipisha ma 350,000 par mois, $100 par mois muka kila mtu hata jitosha. Alors ile msaada kidogo kidogo watu wanatupatiaka ndio inachaka tuna survive, lakini ile ndio yenye tumepata kwanza mpaka saizi. Ndio kuko banafunzi wenye hadisi zao zimenijenga sana. Wa kwanza nitapana example ya Dalsenyo. Dalsenyo wengine wanamuitaka Dani, iko parmi promotion zetu za mbele mbele hapa. Promotion yetu ya kwanza yeye Daire Njuma alikuwa doyen wa kwanza hapa ku center yetu, alikuwa doyen wa wanafunzi hapa ku center. Kuko wakati alifanya concert hapa na mimi nilikuwa siko, nilikuwa niko Kenya, lakini the way alifanya concert ile histoire ilinijenga sana parce que alifanya concert na artiste mkubwa mwanajulikana sana kama Mas Masilia. Nilifurahi sana kuona artiste mwanafunzi wangu anaangaje concert yake ya kwanza yenye inakuwa historique na Mas Masilia. Haikukuwa facile na ni kitu kenye nilifurahia sana ntuka. Ile iko parmi histoire ya kwanza yenye imenijenga ya mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wa pili banamuita Noe. Noe Sibyaleana. Noe Sibyaleana ni mwanafunzi wetu mwenye iko machachari kabisa, na mpaka saizi njo coordinator, njo coordinateur wa nini wa nani wa One for Us. Alikuwa director wa Evoculture, lakini saizi tumempatia promotion, amekuwa coordinateur wa One for Us. Kumutosha kwa wanafunzi mpaka kuwe coordinateur, yani ni confiance ya kabambi tumempatia, na ni petit mwenye vraiment ananijenga sana juu aliweza kudécrocher projet ya banitaka ya Safe Plus. Safe Plus hapa muka ya nani ya Kyaka, aliweza kudécrocher le projet ya mazingira. Voilà, aliweza kudéfendre projet na akaweza kudécrocher financement ya projet ya mazingira hapa munini mu district ya Kyegegwa. Kumaonere zetu vraiment ilikuwa ni raha sana. Matémoignages ni za mingi sana, nikiendelea kuzipana kuko za zingine napasha zipana ya Ishara. Ishara actuellement njo directeur wa Evoculture, banamuitaka Ishara Mulikuza. Ishara Mulikuza iko au centre ya formation saizi Kyaka. Saizi mie sifundishake tena muziki mu district hapa ama ku center yetu, nimeshabakia tu supervisor wa nini wa center, parce que mimi nafikaka tu bale watoto balikuwa ni banafunzi yangu, saizi njo wamebakia banafundishaka. Mimi nakwaka tu pale, mimi niko naona tu the way bako banafundisha. Nilifurahia initiative balifanya parce que mimi wakati nilikuwa nafundisha nilikuwa nabafundisha na français, lakini kulifika wakati bale bale banafunzi bakaikala na bakachanger système yetu ya kufundisha center, bakifanya kwe bilingue. Tunaanza kufundisha saizi na français na anglais na mzengine lugha zenziko loko bamejikaza ku transformer le système. Alors zile ni histoire zenye normalement zinanijengaka sana mumugine yetu ya Kyaka. Saizi ba artiste benye bako bana play makanisa bametoka kwa Evoculture na inatupatia nani ya mzuri, image ya mzuri. Saizi changamoto ziko mingi sana, ziko mingi sana paske vision ya center iko ya kabambi sana, na ma initiative ziko purement culturel ama ziko za muziki hivi zinakuwaka ma initiative za pesa mingi sana, paske ingelikuwa ni projet ya kulima, projet ya kulima avec $100 mimi napashwa weza garamia batu 100, kununulia kila mtu jembe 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 ya $1 $1, na bataweza kulima ama kubaletea mbegu. Lakini initiative ya nani ya art iko cher. Kwa nini? Gitari moya unaenda kone nanunua $100 ayo yenyewe. Sasa batu kufinancer project za hivi inakuwa epe difficile. Changamoto ya kabambi ni ma matériel za kujifunzia, instrument. Hatuna instrument za kutosha. Yani tuko na batoto kama 70 hapa kwa center, tuko na batoto 70 na ukaona kila group iko na vitu vyenye najifunzaka. Kupiano tuko na batoto 20, yani batoto 20 banataka bajifunze piano, lakini tuko na piano moja.
Sasa wale watoto 20 tunakosa kama tutaba manage namna gani, wakati inakuwa ya kidogo. Guitare, tuko na gitari tano na batoto banataka bajifunze gitari ni batoto 40. Sasa tunakosa kama ile gitari tano tutabafundisha nazo namuna gani. Ile iko parmi changamoto yetu ya kabambi kwa center. Changamoto ingine ni nini? Iko espace. Fasi ya kujifunzia. Fasi ya kujifunzia ikingali changamoto ya kabambi sana. Unaona sasa kama vile mvula inanyesha, batoto banajifunziaka nje. Sasa vile hapa tuko nje na mvula saa hizi marwe inataka nyesha, bwana journaliste huko unaona. Alors mukaa fasi ya yenye ba réfugiés banaishi, ile nguvu ya kujenga inakuwa un peu difficile. Alors changamoto ya nafasi kingali, tuko nafasi ya kidogo, salle yetu ni ya kidogo ku recevoir batu bengi, lakini tuko na demande ya batu mingi bakutaka bajifunze. Ile ni changamoto pia tuko nayo pale. Ndiyo. Ndoto ambayo tunayo kwa shule yetu katika miaka ijayo ni kuifanya shule ya kabambi mu région ya East Africa. Ile njo rêve yenye tuko nayo, tunataka ikue main school of music mu East Africa. Kwani kwa shule hii tuko tuna prepare aussi project ya festival ya mazingira banaita Abofol Ara, Africa Botanical Folklore Rhythm. Iko rythme, tuko festival tuko nataka tu set kwa hii shule yenye iko worldwide festival. Itakuwa naleta watu kutoka mainchi mbalimbali kukuja kwa hiyo festival. Ile festival itakuwa bridge ya kuconnect watoto ambao ni wa Afrika, ambao wako Afrika na watoto ambao wameshaenda abroad. Tuliona kama kuko ile changamoto ya watoto ambao wameenda Amerika ama Ufaransa, wako na tendance ya kusahau mila yao ya Kiafrika. Sasa hiyo festival itakuwa bridge ya kulink watoto wenye wako nje, wiko abroad, na watoto wenye wako Afrika. Sasa tuko na hiyo vision ya kufanya shule ikuwe ya juu sana kupitia hizo maprogram fulani fulani ambazo tunazo. Msaada ambayo nitaomba kwa watu ambao wako wananisikiliza na ambao wako na ile nia nzuri, ya kwanza itakuwa msaada ya maombi. Hiyo ni msaada ya kwanza, kwani hiyo ni msaada kubwa ambayo inahitajika katika maisha ya mwanadamu. Ya pili ni msaada ya kutupatia mawazo mazuri, inapasha tusaidia kuchunga vijana, kwani kuchunga vijana sio kirahisi. Sisi vijana kuchunga vijana inakuwa changamoto kabambi sana. Mchango ingine nitaomba ni mchango ya kifedha. Mchango wa kifedha, kama mtu anaweza kuwa na kitu kidogo ambacho anaweza kutusaidia nacho, hata iwe $1. Tuko na group yetu ya WhatsApp yetu tunasaidianaka na $1 kwa kumwezi. Kama unapasha weza kutusaidia kwa hiyo $1 kumwezi kusaidia center, inaweza kutusaidia usi ama juu kuzidi kiwango kenye utapata. Yengine mchango iko ya instrument. Unaweza kuko na instrument nyumbani hauitumiaki, unapashwa tutumia, unasema mwana wanafunzi baitumie. Sa vile gisi director wa Music Beyond banamuitaka Jeremy alitumia trompette, alikuwa na trompette akasema, mkamate hii trompette banafunzi bajifunzie kwayo. Yaani kama uko na instrument kule unapashwa patia banafunzi, unatupatia, ile itakuwa msaada kwetu. Ndio. Ujumbe kubwa ambao napashwa wapatia vijana ambao wameishi Uganda kama wa refugee ambao wametoka Burundi, wametoka Congo, wametoka Sudani, wametoka Somalia, nitawaambia wawe na hiyo bidii ya kutaka kufanya kitu fulani na kutaka kucreate kitu fulani. Wawe na bidii ya kufanya kazi na kila mtu ajue nini anaweza kufanya katika hii wakati yenye inaonekana kama ni wakati mgumu ya maisha yao. Kwani kukuwa refugee sio kitu rahisi. Watu wameacha manyumba zao, wameacha makazi zao, lakini Wakati tuko katika hii état, tujiconcentre sana, tufanye kazi na tufikirie sana katika ujana wetu ili maisha yetu ya kesho iweze kuwa vizuri. Wafikirie mazingira yao, wafikirie afya yao na wafikirie kuishi yao ya kila siku. Naamini jinsi muziki inapaswa badilisha maisha ya mtu, kwani imebadilisha maisha yangu kwanza mie kibinafsi. Kama nimeweza kusoma kupitia music, mwingine naye anapaswa soma kupitia music. Kama tumeweza kucreate masomo kupitia music, yani mwingine naye anaweza kucreate masomo kupitia music. Kama tuko tunaweza kueducate watu kupitia music, yani music inaweza kubadilisha nini? Kubadilisha maisha. Music sio tu hiyo ya kuimba kanisani na inaishia pale. Music iko na vitu mingi sana. Ni kama gisi nimekuwa nimekuambia tu saa hizi kuhusu project ya mazingira. Project ya mazingira itatumika juu ya triple planetary crisis. Triple crise planétaire. Iko projet ya environnement. Lakini tunataka tuintegrate munini mu art kupitia music. Yani kupitia music unaweza kufikia watu ambao huwezi kuweza kuwafikia. Watu wamefikia ma president kupitia nini? Kupitia music. Na kuna vitu mingi ambavyo mimi nimepata kupitia music. Kuna bourse ambayo nimepata ya music ya Global Impact Musician. Ni bourse ya ba Americain. Nimepata bourse kupitia nini? Kupitia music. Lakini ile bourse wametufundisha vitu mingi sana kama entrepreneuriat social, leadership, na nimepata connection za kabambi sana zenye nilikuwa siwahi kujua kama nitazipataka.
Wake up, Africa, wake up. Wake up, my people, yo. Omusaiba wakasereka oyo. Sindi mulangira ndeke yo. Ati akaya kiltive yo. Okomulo oyo bamaluba ekabo. Nokomulo oyo bamaluba tukerikera abetu. Wake up, Africa, wake up. Wake up, my people, yo. Omusaiba wakasereka oyo. Sindi mulangira ndeke yo. Ati akaya kiltive yo. Okomulo oyo bamaluba eka abo. Nokomulo oyo bamaluba tukerikera abetu. Wake up, a river's our story. Amba your legacy. Shika your legacy. Amba your legacy. Shika your legacy. Kwata your legacy. Fata your legacy. Kwata your legacy. Shika your legacy. Maisha bantu ebasiri muri turono buchiru kandi watu wamejifanya marafiki, utazani rafiki wa karibu, kumbe ndiye dubu. Tuliosafiri nao wametaka tubadili asili yetu, hata na wengine wametaka tubadili wazazi wetu, nchi zetu, bara zetu. Wamesahau misingi na picha za babu zao. Hiyo yote ndiyo inatuletea matatizo, hata ndiyo Tumeshindwa walimbilia mabandia, shika yo legacy, hamba yo legacy, shika yo legacy,